Elvis Kosgei, KTN News.
Tuelekee katika kaunti jirani ya Turkana ambapo ajuza mmoja kutoka kijiji cha Nawoi eneo la Lokori kaunti ya Turkana sasa anaitaka serikali ya Kenya kumsaidia kumrejesha mwanawe alikohukumiwa kifungo cha miaka 15 kule Marekani. Akiru Ayanai mwenye umri wa miaka 80 anasema kwamba tangu kifungo cha mwanawe Joseph Ewalan Lochoch amesalia hoi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kila anapochungulia nje ya lango lake katika eneo hili la Lokori, kaunti ya Turkana, Akiru Ayanai huwa na matumaini kwamba huenda mwanawe aliyeenda Marekani miaka 11 iliyopita atarejea, ila hili litasalia kwa tumaini tu.
Sisi nakaa mara tatu nasikia, mara mbili nasikia nakamatwa. Kwa mimi nafikiria nakufa, nasikia huko watu nafungwa kwa pale ya usungu.
Kabla ya kuelekea Marekani, Lochoch alikuwa afisa wa polisi humu nchini, ila alipopata nafasi kule ughaibuni akaandamana na aliyekuwa mkewe Maureen Mwaniki. Kwa mujibu wa maelezo yake kupitia waraka kutoka gerezani, maisha yake yalikuwa murwa hadi ilipofika mwaka 2015 walipotofautiana na mkewe. Hili likaishia mkewe kuita kitengo cha polisi na kumkamata Lochoch. Licha ya kupata kazi ya ulinzi kule Marekani kutokana na tajriba yake pevu humu nchini, mahakama ya kule Washington ilimpata na hatia ya kuwa na bunduki kinyume cha sheria na kumpiga mkewe.
Mimi nakaa hakuna nakaa sasa, nasiaga hakuna kufanya kazi. Mimi nakaa tu kwa ndani ya watu, hata watoto yake nawacha hata shule ni pale iko.
Wanauliza mama, baba yetu hako wapi? Sasa mama ameshindwa, ataambia hawa watoto haje, baba ako sehemu gani? Mama sai anahangaika, majirani, sisi majirani ndio tunaokoa. Hata mvua ikimnyeshea unamkimbilia kama mvua ijammaliza.
Kijana aachiliwe akuja aone mama yake. Ule wakati kijana alikuwa anafanya venye alikuwa kwa kazi, alikuwa akilipia watoto yake shule ya pesa, lakini saa hizi mama tukampeleka tukiwa majirani, tukapeleka watoto kwa shule. Imefika mali pesa na imekuwa ngumu.
Familia yake akiwemo mama yake sasa imesalia na maswali chungu nzima, kwani mwanao alikuwa tegemeo. Kwa sasa wanawataka serikali ya Kenya ikiwamo wizara ya kigeni kuingilia kati na kumrejesha mwanao.
Serikali ya Kenya ndieni kwa mambeni serikali ya ng'ambo wachilia yeye nakuja kuta mimi, kama nakuta mimi, kama hapana kuta nakuja kwa watoto yake.
Naomba serikali ya Amerika atusaidie huyu kijana akuje asaidie huyu mama, amuone macho kabla Mungu hajamchukua.
Sasa ni jukumu la wadau husika kuwajibika kwa kiasi kikubwa. Elvis Kosgei, KTN News.
Na vyombo vya usalama katika wadi ya Nguni, Mwingi Kaskazini wamelaumiwa kwa utepete.